Ndugu zangu, pamoja na yote tuliyojadili, mimi kama mwenyekiti wenu sasa niwaombe, tunapokwenda kwenye kata zetu, niwaombe ushirikiano, ushirikiano wa pamoja, msibaguane, msichukiane, tusitengeneze migogoro. Migogoro ndani ya UWT itatugawa. Kwa hiyo ninaomba tunapokwenda kila mmoja akamuhesabie mwenzake ni bora kuliko yeye. Tukianza na umoja huo, hata wanachama wale tunaotaka tukawasajili watakipenda chama kwa kuwa watatutazama kama sisi viongozi ambao hatujatengeneza migogoro. Lakini swala la pili, kama kuna migogoro ndani ya jumuiya kati ya mwenyekiti na katibu, ninaomba migogoro mkaimalizie ndani. Wanawake oye! Mkaimalizie ndani mkiwa na kamati zenu za utekelezaji, mtapata majibu ili tusiwape faida wenzetu wale wazururaji. Lakini jambo jingine niwaombe, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tulivyosema, tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutakwenda kupata dira ya Chama cha Mapinduzi kwenda mwaka 2025 uchaguzi mkuu. Hapo tutasimama kidedea, tutasema kabisa tunao wanachama wa kutosha. Lakini kwa kuwa UWT ni jeshi kubwa, ninaomba pale ulipo kahakikishe kwamba tunapata wanachama wa kutosha, tunapata wanawake wa kutosha watakao kisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda na kuendelea kushika dola. Lakini jambo jingine, ndugu zangu wanawake wa Njombe, tunajua kabisa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kwa ukubwa, lakini amefanya kwa vitendo. Ninaomba tunapokuwa kwenye maeneo yetu, tunapovaa hizi sare, tusivae sare hizi tu, lakini tuzungumzie makubwa na mema aliyoyafanya. Lakini sisi kama wanawake tuwaambie wanawake wenzetu kwamba mwakani deni letu sisi ni kumpa mitano mingine tena ili aweze kutuongoza kwa mwaka 2025, mwaka 2030. Ninaomba kwa pamoja tuungane kwa pamoja. Aliyoyafanya ni makubwa, hayaelezeki. Tumeona kwa wanawake ametuangalia kwa ukubwa, amerudisha ile mikopo ya 10% isiyokuwa na riba na inazinduliwa mwezi ujao, mwezi wa 7. Sio hivyo tu, juzi hapa kuna Mama Samia tena alikuwa ametuma timu yake kwa ajili ya kuja kuwawezesha wanawake na vijana, na sisi wanawake tupo na wajasiriamali walihudhuria kwenye ule mkutano. Lakini kuna mradi ule wa Building Better Tomorrow, mradi wa BBT, jenga kesho yako iliyo bora. Ni mradi ambao Mama Samia ameushusha, wanawake na sisi tupo. Niwaombe, kuna watu wanatembea na wagombea mfukoni wakati bado. Endelea kukaa na huyo mgombea kwenye mfuko na akuchome kama sindano, mguu upate tetanus, kwa sababu umeficha nge kwenye mfuko. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, walio na wagombea kwenye mifuko wanataka nafasi za udiwani, walio na wagombea kwenye mifuko wanataka nafasi za ubunge, wakati bado, na kikuchome hicho kichomi kwenye mfuko. Niwaombe kwa jina la Yesu na jina la Mtume Muhammad. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuendelee kukemea kama viongozi wa kwenye kata tunapokuta kuna watu wanajitokeza, ili tujenge heshima ya chama chetu kwa wilaya ya Njombe.